Tumeanza safari kutoka Masaki, headquarters za Simba Sports Club, kuja Tabata Kinyerezi kumfuata last born wa Simba. Niko na meneja habari na mawasiliano wa Simba, semaji la CAF, mashine ya kuongea Ahmed Ally atatueleza kile ambacho kimemleta hapa. Kwa nini imekuwa special sana kwa Chumami ambaye anafahamika kama last born wa Simba, na hii ni birthday ya kwake Chumami. Yuko hapa mwenyewe, tabasamu likiwa kubwa kweli kweli. Mambo?
Poa.
Ujambo?
Sijambo.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Kiasi gani umefurahi kwanza kumuona Ahmed Ally?
Nimefurahi sana.
Umefurahi sana.
Kwa kweli.
Kwa kweli. Na zawadi yako ya keki, umeona keki imerembwa na logo za Simba, umeona?
Ndio, nimeona.
Sawa. Mimi nataka umwambie Ahmed nini unatamani akufanyie kwenye siku yako ya leo ya birthday.
Zawadi.
Zawadi.
Ndio.
Ah, tofauti na keki sasa. Si ndio?
Ndio.
Zawadi gani?
Yoyote ile.
Aseme yeye.
Aseme yeye.
Sawa. Unasemaje?
Yes.
Mtoto ameomba zawadi.
Tutampa.
Zawadi gani?
Jezi mpya nyeupe.
Size yake.
Size yake ana nyekundu na blue. Nyeupe imetoka jana. Zimeanza kuuzwa leo. Kwa hiyo manake tutampatia hiyo nyeupe.
Sawa sawa. Tumetoka Masaki HQ kuja kwa Chumami. Ni special kiasi gani hii na kwa nini umeamua leo kumtembelea kwenye birthday yake?
Kwanza ni surprise yake mwenyewe, lakini tunatambua mchango wake mkubwa kwenye masuala mazima ya hamasa napokuja swala la Simba Sports Club. Kwanza hakosi mechi, maana yake ni kwamba ana passion kubwa na mpira wa miguu na ana passion na Simba Sports Club. Tunamtazama Chumami kama balozi wa Simba kwa mashabiki wengine wa umri wake. Akionekana yeye kwenye TV anaishangilia Simba, maana yake anatoa ujumbe hata kwa wazazi wengine kwamba oh, kumbe naweza nikamruhusu mwanangu na yeye akaenda uwanjani na kukawa hakuna shida. Bado kuna notions ambayo sio sahihi kwa wazazi kwamba uwanjani tutauana sasa. Birthday hiyo. Wengine wagonjwa tuone hivi tunadunda.
Ah, kabisa.
Kwa hiyo bado kuna hiyo fikra kwa baadhi ya wazazi kwamba uwanjani kuna uhuni, uwanjani sio salama kwa watoto. Kwa hiyo kwa Chumami yeye maana yake anatusaidia kuondoa hiyo notions kwa wazazi kwamba uwanjani ni sehemu salama kwa mtoto mdogo, mtoto wa kike anaweza akaenda akaangalia mechi yake na akarudi nyumbani bila kwa salama kabisa. Na akapenda mpira kwa maana kila weekend yuko uwanjani, lakini akaendelea na masomo yake kama kawaida. Kwa hiyo hatumtazami tu kama shabiki wa kawaida, lakini tunamtazama kama balozi ambaye kuna ujumbe muhimu sana ambao anawafikisha kwa wazazi, lakini kwa mashabiki wengine wadogo kwa ajili ya kuwakumbusha na kuwalazimisha wazazi wao kuwapeleka uwanjani. Kwa kazi kubwa ambayo anaifanya hiyo ya kujitolea, maana hajatumwa na mtu, tukasema siku yake ya kuzaliwa isipite kavukavu. Siku yake ya kuzaliwa wacha tukampe zawadi. Kwa hiyo tumemletea keki hiyo ya Simba Sports Club kwa ajili ya kusherehekea naye siku yake hii muhimu, lakini aone ya kwamba anachokifanya hakiishii tu kwenye level ya ushabiki. Hata viongozi tunatambua mchango wake na tuko bega kwa bega na yeye pamoja na mashabiki wengine. Kwa Simba Sports Club kwa miaka hivi karibuni na matokeo yaliyokuwa yanatokea, lakini kila mechi ulikuwa unamuona Chumami na familia yake wanakuja. Wapo wengi ambao walikata tamaa hapo, kuna wengine mpaka wakahama timu, lakini Chumami kwa umri wake bado yeye anasimama na Simba yake. Na
Wakahamia wapi wengine?
Wakahamia watu wengine wajinga wajinga.
Wapi?
Sijui. Sio watu hovyo hovyo hawakosekani katika hii nchi. Lakini kwa yeye akaendelea kusimama na Simba yake, na kuna wakati mambo yalikuwa magumu, lakini yeye alikuwa anatoa maneno ya faraja. Kwa hiyo yote kwa yote tumekuja kumpongeza kwa kazi kubwa ya ushabiki ambayo anaifanya, lakini kwa kazi kubwa ya kuendelea kuipambania Simba Sports Club. Ni Chumami tumemtumia tu, we shughuli itakuharibika.
Ah, shughuli ipo bado.
Bana.
Unao ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Basi tuendelee mimi nakushikia.
Vizuri. Kwa hiyo Chumami ni kama alama tu ya utambuzi wa kazi kubwa ambayo mashabiki wanaifanya. Tungetamani kuona kila shabiki ambaye anaipambania Simba tunafanya kitu kwa ajili yake, kwa ajili ya kurejesha shukrani zetu, lakini ni ngumu. Unafahamu mashabiki ni wengi. Kwa hiyo huyu anawakilisha wachache kwamba hiki ndio kitu ambacho tunapenda kuwafanyia mashabiki zetu, tunapenda kuwa karibu na wao bila kuangalia umri wao.
Sawa sawa. Hii ndio Gen Z ya Simba.
Manake huyu ndio anakuja kuwa wakina Asha Dimani wa baadaye. Yaani baadaye sana huko Mwenyezi Mungu akiwapo uhai, huyu ndo anakuwa anaongoza mapambano ya Simba Sports Club. Kama unaona wakina Fetete, kama unaona wakina Asha Dimani, wote walitokea huku, wakina Dasofi wote walianzia udogo wao mpaka baadaye wakaja kuwa tegemeo ndani ya Simba Sports Club. Kwa huyu baadaye sisi muda huo mpunga ushainama, ndo Chumami anaongoza gurudumu la Simba Sports.
Mnachumia ndani mdogo.
Kwa mzee Ahmed Ally.
Itakuwa ni wapi?
Itakuwa Msanga huko.
Mtwara wapi?
Mbali tena mjini ushauza wakati huo.
Ushauza viwanja.
Ushauza muda huo, unakula faida tu.
Nyumba za wapangaji kibao. Stress una.
Chumba kimoja kimoja tu.
Sawa. Cha kumalizia kwa mashabiki wa Simba ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Mpenja TV, chote cha kuambia kwenye hili ambalo umelifanya, ikiwa ni sehemu ya hamasa pia kuelekea mchezo wa Jumamosi, na pia tumuone mtoto akiwa uwanjani huyu.
Huyu anakuja.
Atakuwepo?
Chumami akosi mechi kama kocha. Muda wote yuko hapo uwanjani.
Kama kocha.
Kama kocha Chumami.
Fadlu mtupu. Au tumuulize.
Sasa huyu anafika mpaka Chamazi. Sasa huku Maramba mawili mpaka Chamazi ni kama Morogoro Dodoma. Lakini Chumami alikuwa anakuja uwanjani. Sasa hapo Mwenge tu ni shwa shwa, amefika, ameangalia boli, amerudi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumkaribisha. Kwanza shughuli yake nilipanga tukate keki uwanjani baada ya mechi tarehe 31. Lakini nikaona kama kutakuwa kuna vurugu vurugu hivi, alafu tayari birthday inakuwa ishapita, mzuka unapungua.
Mzuka unakuwa
Kwa hiyo nikaona wacha twende nyumbani kwao. Tukasherehekee na watu wa mtaani kwao.
Watoto wenzie.
Watoto wenzie. Akitoka hapa atavimba, semaje amekuja mtaani. Si ndio Chumami?
Ndio.